Nikuulize swali, nani amemfufua Yesu kutoka kwa wafu? It is the Holy Spirit. Alafu sasa ngoja nikusomea andiko moja hapa la ajabu mno. Kama nguvu iliyomfufua Yesu Kristo inakaa ndani yako, kuna matokeo utayaona. So hakuna namna unaweza kuwa na access na msalaba is until you believe Holy Spirit. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Lakini ikiwa roho yake yeye
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu.
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Nani huyo? Roho Mtakatifu.
Yeye aliyemfufua Kristo Yesu
Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
katika wafu ataiuisha na miili yenu
ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa
iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Unanisikia ninachosema? Kama Roho Mtakatifu alihusika na shughuli nzima ya msalaba na akahusika na shughuli nzima ya kumfufua Kristo katika wafu, you need to believe about the Holy Spirit so you can be the benefiters of the issue of the cross. Hakuwa mbali na msalaba na hakuwa mbali na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na anasema ikiwa yule Roho, hebu angalia hichi ni kitu cha ajabu sana. Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ndio anakaa ndani yako. Is the one who dwell in you. Na anasema kama huyo Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, my God, ataifufua na miili yenu na kuiuisha iliyo katika hali ya kufa. Ni tafsiri ya wazi. Aliye na Roho Mtakatifu, vilivyokaribia kufa havipaswi kufa. Huduma haiwezi kufa kama Roho Mtakatifu yuko kazini. Ndoa haiwezi kufa kama Roho Mtakatifu yuko kazini. Kazi haiwezi kufa kama Roho Mtakatifu yuko kazini. Anasema aliyemfufua Kristo katika wafu, it is Holy Spirit. Na anasema ikiwa yule aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, kazi atakayoifanya nini? Ataiuisha na miili yenu iliyo katika kufa. You must believe about Holy Spirit so you can benefit what we call the power of the cross. Ukisoma maandiko kuanzia mwanzo, Biblia inaonyesha wazi, na Roho wa Bwana alitulia juu ya maji. It is the Holy Spirit. Tunaona hata kwenye ajenda ya kuokoa wanadamu, kumbe kilichomfuata Kristo kikamnyanyua kutoka kuwa maiti, kutoka kuwa aliyekufa, it was the Spirit of God. Na anatoka pale anakuwa mtu na anakuwa yule ambaye Mungu alimkusudia. Anaondoka anasema, sikilizeni, ninayo mengi ya kuambia, lakini kuna kitu ninacho ambacho nitawapa na ninyi. Kama kikikaa ndani yenu ninyi, huyu akikaa ndani alinifufua kutoka kwa wafu. Kama akikaa ndani yenu, ikiwa roho yule yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, huyo roho ataiuisha na miili yenu iliyo karibu na kufa. You must believe about the Holy Spirit. You will never benefit about the power of the cross if you don't believe about the Holy Spirit.